TV. Sauti ya Jamii.
Ni walengwa wa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambao ni wanufaika wa mikopo ya asilimia 10. Mheshimiwa mbunge, mgeni wetu rasmi, kama ulivyohitaji kukutana na vikundi hawa, lakini kama ilivyokuwa desturi kwamba kila tunavyotoa mikopo basi tupate nafasi ya kuwawezesha wanavikundi wote kuweza kuongea na mheshimiwa mbunge au mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba basi maelekezo mbalimbali na msisitizo wa matumizi ya mikopo ya asilimia 10 basi inawafikia walengwa na kuweza kuyatekeleza. Leo hii waliopo mbele yako ni zaidi ya walengwa 300 wenye vikundi 87 ambao ni wanufaika wa shilingi milioni 983 na laki moja ambazo leo hii unakwenda kuwakabidhi. Mheshimiwa mbunge, fedha hizi ni fedha za mapato ya ndani ikihusisha marejesho na mikopo kiasi ambacho cha asilimia 10 ambacho kimetengwa kila robo na kila mwezi ambapo halmashauri tunapaswa kuwapa. Wakina mama ni vikundi 24 vilivyochukua jumla ya shilingi milioni 177, lakini vijana ni vikundi 51 vyenye thamani ya shilingi milioni 775 na watu wenye ulemavu ni vikundi 12 vyenye thamani ya mikopo ya shilingi milioni 31 na laki moja. Vikundi hivi vinafanya shughuli mbalimbali. Baadhi ya shughuli hizi ni pamoja na kilimo, ufugaji, mamalishe, babalishe na biashara mchanganyiko, pamoja na maafisa wasafirishaji wote pia wako hapa. Mheshimiwa mbunge, wito wetu ni kwamba halmashauri yetu hii ya Tarime vijijini bado ina uwezo wa kukopesha mikopo kila robo kama mwongozo unavyotuelekeza. Kwa hiyo tuwasihi wananchi kwenye kata zetu 26 zote za wilaya Tarime basi waombe mikopo hii na kuhakikisha kwamba wanaitumia vizuri ili iweze kuboresha hali zao za kimaisha na kijamii. Vikundi hivi tunaendelea kuvisisitiza kwamba viendelee kurejesha mikopo kwa wakati ili wakope tena na wengine na wenyewe waweze kurejesha kukopa tena mikopo hii. Lakini vile vile kuna baadhi ya vikundi vya vijana vimeomba miradi ya bodaboda. Tumefanya hivi makusudi na tumeweza kuchangamkia na vijana wengi wameweza kuchangamkia fursa hii ya vikundi vya bodaboda, miradi ya bodaboda, kwa sababu awali walikuwa wagumu sana kuchangamkia mikopo hii, lakini baada ya kwenda kwenye miradi ambayo wanahitaji, sasa hivi wengi wao wameweza kuwa wanufaika wakubwa, kuongoza kundi ambalo lina wanufaika wengi kwenye miradi, kwenye fedha hizi za asilimia 10. Lakini vile vile tumefanya hivi makusudi tuhakikishe kwamba tunawaengage sasa kwenye miradi hii ya kiuchumi. Wanaanza na bodaboda, lakini wakiwa ndani ya bodaboda tunaendelea kuwashawishi, baada ya kufanya marejesho wanaendelea na miradi ya kimkakati kama ya kilimo na ufugaji na hata kwenye miradi ya ujenzi. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mbunge, karibu sana. Lakini kabla ya kunani, tunaomba Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri naye azungumze neno la kuhakikisha kwamba vijana hawa anawakomiti kwenye wajibu wao wa kurejesha mikopo hii. Karibu mheshimiwa.
Kwa wale wasionifahamu, mimi naitwa Mwita Magige maarufu Vatican, ni diwani wa kata ya Nyamwaga na hapa nipo kumwakilisha mwenyekiti wa halmashauri ndugu Matela Newland. Ni kwamba halmashauri yetu tunafanya vizuri kwa maana ya makusanyo na tuna fedha nyingi za kutosha kutoa mikopo isiyo na riba kwa makundi matatu ambayo yanatambulika kwa mujibu wa mwongozo, ambayo ni vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Na fedha zipo na tunatarajia kama unakopeshwa na unarudisha kwa wakati, tunategemea kwamba na wewe maisha yako yatapanda.
Ili tufikie hatua kama ulikopa pikipiki awamu ya kwanza, awamu ya pili ukope hata pikipiki mbili, au uanzishe biashara, au ikiwezekana ukope gari. Ndio matarajio ya halmashauri, na hayo yatafikiwa endapo makubaliano uliokubaliana na halmashauri ukapewa fedha kwa ajili ya biashara au fedha kwa ajili ya pikipiki urudishe kama tulivyokubaliana, kwa sababu hakuna riba. Lakini lingine ni kwamba mikopo hii halmashauri inatoa kuhudumia watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Hatuangalii chama, hatuangalii dini wala itikadi yoyote wakati tunatoa mikopo. Kwa hiyo sasa hivi tunahudumia wananchi wa Tarime DC wote bila ubaguzi. Kwa hiyo kama kuna watu wanaogopa kuja kuomba mikopo labda kwa sababu ya itikadi fulani za vyama, muende muwe mabalozi kwamba halmashauri ya Tarime haifuati hayo, inahudumia watu wote kwa usawa. Lakini lingine ni kwamba halmashauri ya Tarime tunahitaji, tunapokuwa tumetoa mikopo kwa mfano ya pikipiki, pikipiki hizo zifanye kazi ambayo itatangaza halmashauri yetu. Sio ukope pikipiki halafu uende kufanyia magendo au kufanya uhalifu. Hilo halitakiwi, na hilo linaweza likasababisha basi hiyo huduma tunayoitoa ionekane kama haina maana na hatimaye kufutwa. Kwa hiyo tuwaombe sana muhakikishe kwamba mnakuwa waadilifu na mnakuwa mabalozi wazuri kuitangaza halmashauri yetu.
Kwanza wote naomba mjipigie makofi kwa kupata fursa hii. Ndugu zangu, maendeleo huwa ni mchakato. Inawezekana watu wengine wasijue, lakini kitendo cha serikali kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo, na mpango huu ulikuja kwa sababu ilionekana sisi wengi sio matajiri, hatumiliki nyumba za kisasa, unakuwa na hati miliki. Wale ambao wanashindwa kupata mikopo mikubwa halmashauri kwenye benki ndio nakuja kupata hapo, kwa sababu hapa hakuna riba. Lakini tumekuwa tunafuatilia pia mikopo hata kwa vijana. Mtakumbuka mwanzoni mlikuwa nakuja kikundi mnakopa kwa pamoja, ikaibuka hoja ya uaminifu kwamba mnakubaliana kuja kukopa, lakini mwenzako katikati ya mipango anakengeuka. Wengine walitoka na fedha, mkaanza kushtakiwa, mkagombana. Tukatafuta namna ambayo mnaweza mkakopeshwa mmoja mmoja. Ndio maana wanakuja hapa kikundi cha watu 10, mnapata pikipiki 10. Hapo vipi? Maanake sasa pikipiki unaendesha wewe, unakusanya fedha wewe, unarejesha wewe, ukiamua hata kupumzika kwamba siku moja na shughuli yako ni wewe mwenyewe. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumepiga katika eneo hili. Lakini mtaona pia wenzenu walipata pikipiki hapa juzi, mmoja amefikia kanda akaibiwa. Iliibiwa pikipiki, ibidi arudishe, amekuja hapa amelipa milioni 2,800,000. Leo amenipigia simu yule wa Mwema kule. Kwa hiyo tunafuatilia, lazima uwajibike. Na katika hilo ukipata mkopo ukakiuka masharti, wala usiende kwa diwani, wala usiende kwa mbunge, wala usiende kwa DC, unatakiwa ulipe ule mkopo. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana. Unaweza kuwa ni fursa kilipika kufilisi wewe mwenyewe. Lakini hata kina mama hapa, nina hakika tukienda kuwakagua nyumbani kwao baada ya kupata mkopo, maisha yamebadilika hajabadilika? Yamebadilika sana, si ndio? Ndio maana tunataka leo tunazungumza hapa. Lakini nilimwambia afisa maendeleo, nikipata fursa mwezi wa 7 baada ya bunge kuahirishwa, nitasampo kutembelea baadhi ya kina mama kuona shughuli ambazo mnazifanya. Hivyo angalia, unaambiwa pesa zipo. Halafu kuna mtu anakaa pale hafanyi biashara yoyote, anasubiri apate maendeleo, avae nguo nzuri, ashibe, halafu akae kwenye nyumba nzuri. Haiwezekani. Hii ni fursa ya kutumia. Kwa hiyo niwaombe. Hapa tumesema wameshatoa fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 4.62 tangu mwaka 2024. Na anasema fedha zipo. Wale ambao walipata mikopo wakaitumia vizuri wamenufaika na maisha yao yamebadilika. Wao kina mama hapa wamejenga nyumba, wanasomesha watoto, wanavaa vizuri, akipata shida hata ya ugonjwa haraka haraka anaweza akajisaidia mwenyewe. Lakini kijana ndio alimwambia nimkopeshe pesa, nikamwambia hapa tumeunda vikundi kwa kila kata. Yeye anasema hawezi kuja kupiga foleni hapa kusubiri pikipiki. Akasema vijana wa siku hizi bwana. Yaani unapata fursa unasema unataka hela ya mbunge. Mbunge naye ana majukumu, ana familia na ndugu jamaa na marafiki.
Wako watu wa kusaidia mtu amezidiwa kabisa. Tuna wajane hapa, sio? Tuna wazee, tuna wagonjwa. Lakini hii kwa kweli lazima uchangamke. Na huwa nawaambia watu ni lazima ujitahidi, hata kama umeuguliwa, unapopiga simu kuomba msaada, uwe njiani unaenda hospitali. Sio unauguliwa hata nauli kutoka kuja hapa Nyamwaga wewe hauna na fursa zipo. Na vijana nyie, hawa kina mama wengi najua wametunza familia sana. Kwa kweli? Jipigeni makofi. Wao kwani ukichukua pikipiki ukafanya kazi yako rejesha, si ni ya kwako ya kudumu? Si utapata kipato? Utaenda hotelini unakula kwa uhuru kwa sababu ni jasho lako. Lakini cha kuiba utajificha ficha tu. Kwa hiyo tuwe tunaambizana pia mambo haya, usiwe na shughuli ya kufanya na mahitaji hapa ya kibinadamu. Ndio mama za kufikiria muibie huyu, nivizie hiki, nidokoe hiki, na ukishaanza hiyo tabia hapo mwelekeo wa maisha una.
Kwa majina naitwa Gati Magesa Mtongoli. Nimetokea kijiji cha Kiwamamba, kata ya Kiole. Mkopo tuliopewa na halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa kweli tunashukuru, unatusaidia kwa kiwango tulichopata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tutarudisha kwa kiwango tulichopewa.
Mimi kwa majina naitwa Chacha Bernard Muhenga, ni mwenyekiti wa kikundi cha bodaboda ni Ajira Nyamwaga. Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu na nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa hichi ambacho amekifanya. Kwa kweli sasa hivi vikundi vyote ambavyo tulikuwa tumejisajili tumeweza kupewa pikipiki ambazo zinaweza kutusaidia katika utafutaji wa riziki, na kama unavyoona hapa ni vikundi vingi vimefika hapa, na mama kwa kweli tunamshukuru sana. Kwa sasa tumekaa vizuri sasa kwa mambo ya utafutaji, sasa hivi tuko vizuri sasa kwa sababu hizi pikipiki zitatusaidia sana kwa ajili ya kutunza familia zetu. Kwenye urejeshaji wa mikopo hii na imani sasa kwenye vikundi ambavyo vilikuwa vinaundwa, kuna uongozi ulikuwa unakaa na vijana, bahati nzuri ulikuwa anaangalia kwamba kijana gani ambaye hana uwezo wa kurudisha hela kwa muda mwafaka ili pesa hizi zirudi haraka zisaidie watu wengine. Lakini imani kwamba vijana ambao tumekaa nao tumekubaliana kwamba turudishe hizi pesa hizi kwa muda mwafaka ili ziweze kusaidia vijana wengine pamoja na vikundi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea kuhitaji pesa hizo.
Kwa majina naitwa Joseph Charles. Hizi pikipiki zitatusaidia sana kiuchumi na tusaidia sana mambo mengi kwenye familia, tutasimamia vizuri.